DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Ni saa 11 kwa saa za hapa Ujerumani, sawa na saa 12 huko Afrika Mashariki. Hujambo msikilizaji, na karibu kwenye matangazo haya. Mimi ni Saumu Mwasimba.
DW habari za ulimwengu.
Kwanza ni muhtasari wa habari hizo, msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Urusi na Ukraine watangaza mpango wa kubadilishana wafungwa. Israel yaishambulia Lebanon baada ya kurushwa kwa kombora eneo la mpakani. Na waziri wa fedha wa Marekani kukutana na waziri mkuu wa China mjini Beijing. Habari kamili. Kiev. Ukraine na Urusi zimetangaza hivi leo kuwa mpango wao wa kubadilishana wafungwa wa kivita utakaopelekea kurejeshwa kwa wanajeshi wapatao 45 wa kila upande. Mamlaka za Moscow na Kiev zimethibitisha kuwapokea watu hao walioachiwa huru. Afisa mwandamizi katika ikulu ya Ukraine Andriy Yermak amesema baadhi ya wale walioachiliwa ni watu walioshiriki mapigano huko Mariupol na katika mji wa kusini wa Azovstal na wanachukuliwa kama mashujaa. Kwa upande wake, mchunguzi wa haki za binadamu wa Ukraine Dmytro Lubinets amesema wengi wa walioachiwa huru wamejeruhiwa vibaya na wanahitaji matibabu. Tangu kuanza kwa uvamizi huo, Urusi na Ukraine wamekuwa wakibadilishana wafungwa. Sofia. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewasili katika mji mkuu wa Bulgaria, Sofia, na anatarajiwa kukutana na waziri mkuu wa nchi hiyo Nikolai Denkov na waziri wa mambo ya nje Maria Gabriel. Awali haikuwa wazi ikiwa Zelensky katika ziara hiyo mjini Sofia atakutana na rais wa Bulgaria Rumen Radev ambaye ni rubani wa zamani wa ndege za kivita katika jeshi la Bulgaria na anayechukuliwa kuwa na uhusiano wa karibu na utawala wa Urusi. Katika hatua za hivi karibuni, Radev alikataa ushiriki wa Bulgaria katika mpango wa pamoja wa Umoja wa Ulaya wa kutoa msaada wa makombora kwa Ukraine. Hayo yakijiri, Marekani imetangaza kuwa itatoa msaada wa vifaa vya kijeshi kwa Ukraine katika kukabiliana na uvamizi wa Urusi. Beijing. Waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen atakutana kesho Ijumaa na waziri mkuu wa China Li Qiang na naibu waziri mkuu wa zamani Liu He pamoja na wadau wakuu wa biashara wa Marekani. Afisa mmoja wa Marekani amesema hii leo kuwa Yellen atajadili juu ya alichokiita vitendo vya China vinavyoathiri mazingira ya biashara pamoja na hatua za hivi karibuni za Beijing dhidi ya makampuni ya Marekani na vikwazo vya ufikiaji wa soko. Yellen amewasili hii leo mjini Beijing katika ziara yake ya siku 4 yenye lengo la kurekebisha mahusiano yaliyodorora kati ya China na Marekani ambayo ni mataifa yenye uchumi mkubwa zaidi duniani. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Jerusalem. Jeshi la Israel limesema leo kuwa limefanya mashambulizi kusini mwa Lebanon baada ya jirani yake huyo wa kaskazini kurusha kombora lililoripuka katika eneo la mpakani. Shambulio hilo linatokea miezi mitatu tu baada ya nchi hizo kushuhudia mapambano mabaya zaidi kuwahi kutokea kati yao kwa muda mrefu. Mwezi uliopita Hezbollah ilisema ilidungua ndege isiyo na rubani ya Israel iliyokuwa ikiruka katika anga ya kusini mwa Lebanon. Kwa kawaida, Lebanon na Israel bado zipo vitani na eneo la mpakani kati ya mataifa hayo mawili hulindwa na kikosi cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, UNIFIL, ambacho kiliundwa mnamo mwaka 1978. Hayo yanajiri huku kukiwa na mvutano unaoongezeka kati ya Israel na nchi za Kiarabu baada ya taifa hilo la Kiyahudi kufanya operesheni kubwa zaidi ya kijeshi na kuilenga kambi ya wakimbizi ya Jenin ambayo ni ngome ya wanamgambo wa Palestina katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu. Dakar. Shirika la mpango wa chakula duniani WFP limebaini kuwa linahitaji ufadhili wa ziada ili kuwasaidia mamilioni ya watu katika eneo la Afrika Magharibi na Kati ambao katika miezi ijayo watakabiliwa na msimu wa uhaba wa mazao. WFP imesema uhaba wa fedha uliopo utasababisha nusu ya watu milioni 11.6 kushindwa kusaidiwa katika operesheni ya dharura ya msaada wa chakula katika nchi za Burkina Faso, Nigeria, Chad ambako kumeshuhudiwa idadi kubwa ya wakimbizi kutoka Sudan ambao wanazidisha shinikizo kwa rasilimali chache zilizopo. WFP imesema kuanzia Julai hadi Desemba inahitaji dola milioni 794 ili kukabiliana na mahitaji ya chakula katika nchi tano za eneo la Sahel ambazo ni Burkina Faso, Chad, Mali, Mauritania na Niger. Shirika hilo limeongeza kuwa viwango vya utapiamlo vimeongezeka na kwamba mwaka huu watoto wapatao milioni 16.5 walio na umri chini ya miaka 5 huenda wakakumbwa na utapiamlo. Geneva. Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema hii leo kuwa wafanyakazi wa misaada wapatao 40 wameuawa nchini Myanmar tangu yalipofanyika mapinduzi ya kijeshi yaliyomwondoa madarakani kiongozi aliyechaguliwa kwa njia ya kidemokrasia Aung San Suu Kyi mnamo mwaka 2021. Na huo ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.